Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mrs. Majizo Elizabeth Michael Lulu pamoja na mke mwenzie, tunaweza tukasema mzazi mwenza wa mchumba wake Hamisa Hassan Mobeto. Kuna mapya ndugu yangu ambayo yameibuka, nikasema si mbaya, hayawezi kukupita na wewe uko hapa. Bwana bwana, unaambiwa kimenuka. Hamisa anataka kuvuruga mahusiano ya Lulu na Majizo, ndio taarifa ambazo zipo mtandaoni. Unaambiwa kwamba Hamisa ameona ni kama vile hawezi kukubali kinachoendelea, ibakie tu kwamba Majizo na Hamisa kwamba ni mtu na mzazi mwenzake, lakini unaambiwa Hamisa anataka apewe sawa na kile ambacho anapewa Lulu, kitendo ambacho baadhi ya watu kama kimewaumiza na kusema sio sawa. Unajua hata kama mtu ukiwa umezaa naye mheshimu, kwa sababu tayari amesha move on, ana maisha yake mengine, anakulelea mtoto. Kwa nini usiweke ile heshima na mipaka? Tunasema kwamba kuna muda mwingine hata huwezi kumpigia mtu simu, unajua kabisa hapa atakuwa na mpenzi wake bwana, si unajua eh? Basi kwa sababu ni mzazi mwenza nitafanya hivi. Lakini unaambiwa Hamisa mpaka anakuwa anazingishia eti mtoto anaumwa, na unaambiwa yule mtoto ni roho ya Majizo. Yani asikwambie mtu, Majizo amewahi kuongea mara kwa mara, anasemaga yule binti ndo roho yake, yule binti pamoja na Lulu. Katika wanawake ambao anawapenda katika maisha yake, ukitoa mama yake mzazi, ni Baby Fantasy ambaye ni mtoto wake pamoja na mchumba wake Lulu. Lakini sasa bidada ndo huyo, kutwa kucha anasikia kupiga simu, kutwa kucha kujitumisha vimeseji. Mwisho siku Lulu anaumia. Nasikia juzi kati hali ilikuwa sio shwari, mpaka Lulu kumpigia simu mama yake na kuanza kulia, anamwambia mama, mimi nimechoka. Na Lulu hawezi kubanduka, anampenda Majei, Majei anampenda Lulu, anamwambia mama, mimi nimechoka. Yaani kama inaelekea kushindwa basi nishindwe tu jamani, moja kwa moja. Lakini huyu mwanamke amenichosha, amenichosha kiukweli. Mimi nikasema imekuaje? Mbona Lulu na Hamisa wakiulizwa kwenye interview wanasema kila mmoja anamheshimu mwenzie kwa nafasi yake? Haya mambo yanakujaje tena kwenye mitandao? Si ndo kupenyezewa habari? Kasema kumbe mambo ni mazito kiasi hichi. Sasa binti wa watu, da, umri bado mdogo wa kujipa msongo wa mawazo, halafu haya makubwa ambayo yanamkumba, yaani ukimfikiria mpaka unabaki unamhurumia. Ana miaka 25 tu, lakini anayokumbana nayo ni mazito, yaani mazito kwelikweli. Kwa hiyo kiukweli ni historia ambayo imeumiza watu wengi. Kama ambavyo unafahamu, Lulu na Majizo walivishana pete toka mwaka 2018. Ile pete sasa hivi na miaka miwili katika kidole cha Lulu. Watu wanasubiri kuona ndoa, lakini ndoa haiji ndugu zangu. Tutasema Lulu vipi? Majizo kama ameahirisha siaseme, lakini wao waga wanasema kwamba yani katika yale maisha wanaoishi ni zaidi ya ndoa. Ndoa ni ile siku moja tu ambayo nyinyi mnaona harusi nini, lakini yale maisha ambayo wanaishi wao wamesharidhia na wana maisha yao mazuri tu. Lakini Hamisa na Majizo ni mtu na mzazi mwenzie. Walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Baby Fantasy. Juzi kati katika ile siku ya Father's Day, Hamisa alishare video ambayo ilikuwa inamuonyesha Hamisa akiwa na Majizo katika photoshoot za birthday ya mtoto wao ambayo ilifanyika mwezi wa 3 mwishoni. Baada ya ile video kupostiwa, maneno mengi sana ambayo yaliibuka na ule ukaribu unavyowaona wako pamoja wamemshika mtoto nini, na watu wanasema kwamba kupasha kiporo kupo, yani huko kupo hakusemeki kwa mujibu wa maneno ya watu. Sasa unaambiwa kuna baadhi ya matukio ambayo Hamisa amekuwa akiyafanya yanamuumiza kiasi kikubwa Lulu. Na mtoa habari alisema kwamba jamani, mimi kuna vitu vinanichosha mpaka nakosa nguvu kabisa. Wajumbe, kila siku nasema mimi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye kishazaa na mwanamke mwingine ni kazi jamani. Afu mbaya zaidi, mwanaume awe anampenda mwanae bila kuficha, itakutesa mpaka utaumia. Mdogo wenu ana wakati mgumu jamani. Unaambiwa mama mwenye mtoto akikohoa tu, bwana huyu hapa. Nataka picha, bwana huyu hapa. Nataka shopping, bwana huyu hapa. Kila anachokitaka bwana anajitoa tena kwa wakati. Nasikia anajifanyaga hajali, ila watu wakishatoka tu shoga anaruka hewani kwa mama yake na kilio juu, anaanza kumlilia. Mapenzi mabaya jamani, tumuoneeni huruma mdogo wetu. Akimaanisha kwamba yeye kwa upande wake anasema unajua kuwa na mahusiano na mtu ambaye tayari alishazaa na mwanamke mwingine alafu akawa anampenda mtoto wake kufa, itakutesa sana, kwa sababu yule mwanamke atakuwa anakupigia fimbo katika upande wa mtoto. Si anajua baba anampenda binti yake hata kama ni kijana wake, kwa atakuwa anasema nataka picha. Hamisa anasikia anakuwa anampigia simu Majizo, nataka photoshoot za Fantasy, ana nguo mpya sijui, picha zinaenda kupigwa na baba awepo. Nataka kumfanyia mtoto shopping, pesa inatumwa na baba ndo anaenda saa nyingine kumfanyia, wanakuwa wote. Nataka sijui hichi. Sasa mwisho wa siku binti anaumia kwa sababu saa nyingine anapiga simu na mtu anakuwepo, au saa nyingine anaziona meseji, lakini saa nyingine anawaona kama hivyo ambavyo umeona hiyo video, wako pamoja. Unadhani anajisikiaje? Na yule baba anampenda mtoto wake kufa, alafu binti wa watu maskini naye anapendwa. Sio kwamba Majizo ampendi Lulu, Majizo anampenda Lulu, lakini mbaya hapa ni Hamisa ambaye ni mzazi mwenza, haishi kumpigia simu Majizo kutwa kucha, ili mradi tu akamkere Lulu. Na anakumbuka Lulu aliwahi kushare video moja ambayo Kipindi kile cha baadhi ya yule mtoto, maneno mengi sana yaliibuka kwamba Lulu ampendi yule mtoto. Lulu akashare video moja hivi ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa anamsuka yule mtoto, anaenda naye sijui sehemu gani za kutoka, wapo kwenye gari wanapiga story, akiwa anamfundisha sijui wanaimba makida makida. Ikaonekana Lulu pia anampenda yule mtoto, na ndio kitu ambacho kinafanya Majizo anazidi kumpenda Lulu. Lakini sasa Hamisa haangalii kwamba Lulu anampenda yule mtoto wake basi aishi maisha mazuri. Unaambua Hamisa aishi kumkera. Yaani ndio kutokucha kutuma meseji, sijui kufanya nini, vitu ambavyo kwa upande mwingine unajua ukiwa kwenye mahusiano na mtu lazima uumie. Yaani mwanaume ambaye unampenda, alafu fikiria yule ni mzazi mwenzie na tabia za Hamisa zinajulikana. Wewe nadhani kiporo akipashwa hapo? Wajuzi wa mambo Instagram wanasema jamani, hichi kiporo kinapashwa kweli kweli. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Watu naambiwa hali ya Lulu sio nzuri. Mwisho siku baada ya Hamisa kufanya hivyo, Lulu anakuwa anampigia simu mama yake, anaanza kumlilia, anamwambia mama, mimi nimechoka, mama mimi siwezi. Kwa hiyo mwisho siku binti wa watu mama kama vile anatamani kuiacha ndoa, wakati ndo anaelekea katika hatua nzuri, kama anatamani kuendelea na ndoa, ila bidada ndo amezidi kumkera. Kila siku kupiga simu, unaambiwa haijalishi ni muda gani. Si ashajua baba anampenda binti na baba hakooi kwa mtoto wake, kwa nini bidada asifanye vitimbwi? Yaani unaambiwa mambo ni mazito kweli kweli. Tuzungumze ukweli. Wewe hapo nyumbani labda unaishi na mwanaume ambaye tayari ameshazaa na mtu mwingine, au wewe tayari umeshazaa na mtu mwingine, umeolewa na mtu mwingine. Unadhani hichi ambacho anakifanya Hamisa ni sawa? Kuwa anamkera mwenzie, anampigia simu hadi usiku wa manane mwanaume, ili mradi tu Lulu aweze kukosa amani. Na unaambiwa Hamisa mwenyewe pia anaitamani ile nafasi, sio kwamba aliachwa kwa kupenda. Unajua sio kwamba aliachwa kwa kupenda. Na mpaka sasa hivi ikitokea Majizo anataka kumrejea waoane, Hamisa yuko ridhaa. Kwa hiyo kile kitendo cha kumwachia mtu ile nafasi, roho yake haijafurahi. Ndio hivyo kutokucha kupiga simu, kutuma meseji, zingine yani zinakuwa nini? Yani saa ingine tunajua tena kuna picha moja huwa inasambaa katika mitandao, eti yani kudate na mwanaume ambaye tayari ameshakuwa na mtoto ni mtihani, au kumuomba mzazi mwenzako picha. Anakutumia picha yani ya mtoto afu na zigo lake linaonekana kama ni hipsi hipsi kweli, anapiga picha na mtoto alafu yeye ndo anaonekana sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Saa ingine baba anataka picha za mtoto, mama anatuma picha matata, unaambiwa mtoto anaonekana pembeni tu kidogo, mama amejiachia kwenye vile vitaiti ambavyo anaviuza. Hatari. Na unajua mtoto fulani wa Kinyamwezi amenoga kweli kweli, yani akitupia ametupia kweli. Unadhani Lulu anafurahia? Hawezi kufurahi. Na sio Lulu peke yake. Hata ningekuwa mimi ungekuwa wewe, shoga yangu. Mapenzi kitu kingine. Mwenzetu bidada pete iko kidoleni mpaka leo, mpaka hata jana katika tukio la Esma watu wakawa wanamwambia, Esma mwenzako amevishwa pete juzi, leo amefunga ndoa. We pete ina miaka kidoleni, haitoki. Pete haitoki kabisa. Lakini ndo maisha. Binti wa watu amekuwa akiulizwa kuhusiana na Hamisa, anasema mimi sina mazoea na Hamisa kusema kwamba tutapigiana simu tutaongea. Kiukweli hatuongei. Lakini yeye ana mazoea na mzazi mwenzie, ndio huwa wanapigiana simu wanaongea kuhusiana na malezi yao. Na mimi sio kwamba yule mtoto namchukia, nampenda tu na namlea vizuri. Lakini swala la kusema kwamba sijui mimi na chuki na Hamisa, mimi sina chuki naye. Lakini Hamisa ndiye anaenda kumharibia. Kwa mujibu wa Lulu amekuwa akisema hana chuki na Hamisa, hana kinyongo naye hata kidogo. Ila Bishoti anakaba mpaka penati. Yaani unaambiwa kutwa kucha simu. Sema kudate na mtu ambaye ana mtoto ni mtihani kweli kweli. Lakini tumpe pole Lulu, ndo mahaba yalivyo. Kikubwa zaidi tu ni kusimamia misingi yake. Lakini unaambiwa anampigia simu mama yake analia. Yaani kutwa kucha anampigia simu mama, mimi nimeshindwa. Mama wananifanyia vitimbwi, huyu Bishosti hivi. Sasa wasije kufikia hatua mpaka kuendeana kwa sangoma, kwa sababu kuna kuelekea kama mtu anakufanyia vitimbwi anataka kukuharibia ndoa, watu wengine wanaanza kupelekana kwa sangoma. Mwisho wa siku, oh, huyu asiwe anamfuatilia mume wangu, sasa hivi asimpigie tena simu, yani asimtumie meseji, mwanaume roho iwe ngumu, asimhudumie mtoto, sijui nini, vitu kama hivyo vinaanza kutokana na nini? Na vile ambavyo mtu anakuwa sio mstaarabu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimsihi Hamisa na kusema kwamba inabidi awe mstaarabu. Anakuwa anamtumia mwanaume message, anataka sijui hichi, anataka hichi, unaambiwa kwa sababu mwanaume anampenda. Imekuwa ni fimbo ya Hamisa kumuumizia Lulu. Kwa hiyo hichi kitendo watu wamechukia, wakasema Hamisa bwana acha. Wewe sasa hivi si una mahusiano yako mengine, tulia. Basi hata mambo mengine peleka kwa Diamond ambaye sasa hivi hayupo katika mahusiano. Mwenzako mchumba wa mtu. Vitimbi vyako ndio vilikutoa, basi mwache mwenzio afaidi. Komenti ni nyingi hatari. Hebu tuambie kwa upande wako unalizungumziaje swala hili la Hamisa anavyomfanyia Lulu vitimbwi kupitia mzazi mwenzie ambaye ni mchumba wa Lulu? Unaweza ukadropisha komenti yako alafu tutapita nayo. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele itakotokea, utakometisha zaidi kwani utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.